Hakuna ambacho tunakifanya duniani hakikuwahi kuandikwa kwenye Biblia, ila imekuwa tu ni changamoto kuweza kupata huo ufunuo halisi kwa wakati huo. Mungu alipokuwa anataka kumleta Yesu duniani, kuna vitu vingi sana alivifanya ambavyo kwetu tunaweza kuzitumia kama strategies za kukua kwenye biashara. Utakumbuka Isaya, Nabii Isaya alitabiri habari ya kuja Yohana Mbatizaji, na akasema atakuja mtu ambaye atamwandalia njia, atakuja mtu ambaye atatengeneza njia. Yeye hatakuwa Yesu, lakini huyo mtu atakuja. Fungua Biblia yako, nataka tuingie kwenye maandiko. Kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa pili na wa tatu. Anasema kama ilivyoandikwa kwa nabii Isaya, tazama namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako. Mungu anamwambia Isaya, kuna mjumbe nitamtuma mbele ya uso wako atakayetengeneza njia yako. Alafu anasema sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Manake Isaya anatabiri kwamba kutakuwa na mtu ambaye atakuja kutengeneza njia ya Bwana, na huyo mtu sauti yake itakuwa inasikika nyikani. Kwa hiyo toka kipindi cha Isaya watu walianza kuwa na taarifa kwamba kabla ya Yesu kuja kutakuwepo na mtu ambaye atakuwa anahubiri nyikani. Lakini huyo mtu atakayekuwa anahubiri nyikani, kazi yake itakuwa ni kuandaa njia za kuja kwa Yesu. Sasa nisikilize. Mungu toka kipindi cha kina Isaya alianza kuhakikisha wanadamu wanaanza kupata taarifa za ujio wa Yesu. Sasa ukitaka uielewe vizuri, nataka tumfanye Mungu kama mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tumweke Yesu kama product. Mungu kama mfanyabiashara ambaye anataka kuingiza sokoni bidhaa yake, na kabla hajaingiza sokoni biashara yake, miaka 400 kabla ya hiyo bidhaa kuingia, alianza kuhakikisha anatoa information. Kwa miaka 400 kabla ya Yesu kuja, alihakikisha baadhi ya watu wanaanza kupata habari kwa habari ya ujio wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona namna ambavyo Mungu he is organized. Hafanyi vitu kwa kukurupuka. Akaliachia neno kwa nabii, nabii akalitoa lile neno kwa watu, akawaambia kuna kipindi kitakuja, kuna mtu atakuwepo nyikani, na huyo mtu ataanza kutengeneza njia za Yesu kuja. Kwa watu wakajua, kuna mtu atakuwepo nyikani, lakini huyo mtu atakuwa anatengeneza njia. Kwa hiyo watu wakaanza kuwa tayari kumsubiria mtu aliye wapi? Nyikani, miaka 400 kabla. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anakitafuta, hakutaka kuanza jambo lake bila watu kuwa na taarifa. Watoto wa mjini wanasema hakutaka kuanza biashara yake kinyonge. Kwa hiyo tunaona huyu nabii anatu introduce kwa mtu ambaye atatu introduce Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo level ya marketing strategies, kwamba siingizi bidhaa alafu ndo nianze kuwaambia watu juu ya bidhaa. Ninaanza kuiadvertise hiyo bidhaa kabla haijaingia. Kwa watu wanaanza kupata taarifa ya kile kitu ambacho kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliamua kutanguliza hizo information miaka 400 kabla. Kwa watu Walikuwa wanamsubiria huyo mtu atakayekuwa nyikani. Unajua, huwezi kumsikiliza mtu from nowhere. Mtu yoyote ambao unamsikiliza lazima awe ana kitu kilichokushawishi wewe kumsikiliza. Mungu akijua hilo na anajua sasa imefika kipindi cha kumtuma yule mtu ambaye ataandaa njia ya Yesu, kitu cha kwanza alichoamua kukifanya ni kuhakikisha anambadilisha muonekano. Na huo muonekano ukiwa tofauti, watu watataka kujua kwa habari ya huyo mtu. Kwa mfano, tukiwa tumekaa hapa labda tunajifunza semina, ghafla wakaingia watu watatu, wamevaa kanzu, wamevaa na vibagarashia. Wakaingia papo hapa mbele, mmoja akakaa hapa, mwingine akakaa pale, mwingine akakaa pale. Na kwambia watakao kuwa wananisikiliza mimi ni wachache. Watu wataanza, hawa wamekuja kufanya nini? Wametumwa au wamebatizwa? Yaani inaweza ikachukua dakika 5 au 7. Watu watakuwa wamefocus kwa wale, sio kwa sababu wale watu wana masikio matatu, ni kwa sababu tu ya muonekano waliokuwa nao. Na wengine walio jirani wanaweza kuwa wanajiuliza, hivi kama mtu kavaa mabomu hapa itakuwaje? Na ingekuwa rahisi kama hata wangetamani nijaribu kuwapa mic wajiintroduce ni kina nani. Kinachofanya watu wengi wa focus kwao ni kwa sababu ya namna ambavyo wanaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akiwa anatafuta attention ya watu, akaamua kufanya kitu cha tofauti. Ni kitu gani nataka tusome? Amen. Marko mlango wa kwanza mstari wa 4 mpaka wa 6.
Neno la Mungu linasema, Yohana alitokea akabatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao Yerusalemu wote, wakabatizwa katika mto Yordan, wakaziungama dhambi zao. Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia mshipini mwa ngozi kiunoni mwake, akila nzige na asali ya mwitu.
Ukiona Biblia inazungumza akahubiri, alafu baada ya kusema watu wengi kuja, anakuja anasema hivi, na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, akala nzige na asali mwitu. Kitu ambacho Yohana alikuwa anavaa watu wengine walikuwa hawavai. Na kwa sababu ya yale mavazi aliyokuwa nayo, watu wengi walikuwa interested kumsikia huyu mvaa ngozi ana nini ambacho anacho atakachoweza kutuambia. Yohana kuna namna alianza kujionyesha, kujipresenti kwa watu akiwa tofauti na wengine, na kwa sababu ya ule muonekano wake watu wakawa tayari kumsikiliza. Mungu akamchagua Yohana na ndani yake akahakikisha anaweka hamu ya Yohana kutokuvaa mavazi ya kawaida, lakini cha pili, Yohana kutokula chakula cha kawaida, na hiyo ikafanya watu wengi watake kujua ni nini. Alipoanza kuhubiri, kila mtu akatoka aliko akasema, ngoja tukamsikilize yule mvaa ngozi anasema nini. Marketing strategies. Kabla bidhaa haijaja sokoni, kabla Yesu hajaja, Mungu alihakikisha kwanza watu wanavutika kusikiliza. Sasa kuna kitu ninachokipenda kwenye huu mstari, anasema hivi, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba iletayo ondoleo la dhambi, wakamwendea nchi yote ya Uyahudi. Nataka ukamate hicho kitu. Kwa hiyo Yohana aliweza kufanikiwa kuigusa nchi yote. Na sio Biblia inasema hawakumsikia, ila wanasema wakamwendea.
Kwa nchi yote ilivutwa na Yohana. Wakifikiri wanavutwa na Yohana, kumbe Yohana anawaandaa. Mungu alipomweka Yohana alihakikisha habari zimetambaa nchi nzima. Kwa hiyo utaona kama alikuwa na mpango wa kufanya biashara Tanzania, anahakikisha habari za ile product kabla product haijaingia imeshasikika nchi nzima. Hiyo ilikuwa ni njia ya Mungu kumuintroduce Yesu. Unatumia njia gani kuintroduce product yako sokoni? Kuna mtu mwingine anasema, nilipie matangazo mimi, kwani sina mdomo? Kumbe mdomo anasikia jirani yako tu. Kama kuna sehemu ambayo Watanzania kwenye biashara tumefeli sana ni kwenye matangazo. Yaani tunaamini upako kwamba hii ngoma itajitangaza yenyewe tu. Mafuta mabichi yaliyoko juu yangu. Nimekufundisha jana nikasema hivi, mimba kwa Mariamu iliingia kimiujiza, si ndio? Ile ilikaa miezi 9. Ilifuata principle. Yohana akamwambia, mkiniangalia mimi mnaniona mkubwa, lakini kuna mwingine anayekuja. Watu wakaishiwa hamu na Yohana. Kumbe yote ni mipango ya Mungu. Kuna mfanyabiashara amekaa kwenye anaangalia kila kitu anachokifanya. Watu ghafla wanasema, kumbe Yohana anabatiza kwa maji. Yaani watu wote tumetoka kubatizwa kwa maji, si bora tungemsubiri anayekuja kubatizwa kwa Roho? Hivi ukibatizwa kwa Roho inakuwaje? Ngoja tumsubiri anayekuja kubatiza kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya matangazo ya muda mrefu, Yesu ndo anaingia duniani. Sasa nataka nikuonyeshe Mungu baada ya kumleta Yesu duniani. Kipindi Yesu anataka kuanza kazi, alipofikisha miaka 30, Biblia inasema Roho wa Mungu akaja juu yake. Unapomzungumzia Roho wa Mungu, unamzungumzia Mungu mwenyewe. Manake Mungu akaja kama Roho, sio tu aiache product yenyewe, ila ninakuja kama Roho na nitakuwa juu ya hii product yangu. Kuanzia sasa hivi, kwa sababu ndo inaanza kazi, popote itakapokuwa inaenda nitakuwa naifuatilia. Andika kitabu cha Marko mlango wa kwanza mstari wa 9 mpaka wa 10.
Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohana katika Yordan. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zikipasuka na Roho kama hua alishuka juu yake.
Alipotoka kubatizwa, Roho aliposhuka juu yake, Yesu akachukuliwa akaenda kwenye majaribu. Akiwa kwenye hayo majaribu hakuwa peke yake. Kwa hiyo Mungu alihakikisha anasimamia yeye mwenyewe. Yaani ukiamua kufeli, amini sana watu kwenye kusimamia jambo lako. Na kama ukiweka watu, jitengenezee utaratibu wa kwenda kuvisit. Wakupe ripoti, lakini hakikisha ripoti wanaokupa inaendana na kile unachokiona. Kama kuna sehemu ambayo tunafeli sana, ni lazima kuwe kuna supervision. Ni lazima kuwe kuna usimamizi. Kuna wale ambao wanalima vitunguu alafu toka ametuma hela, yeye ni simu tu, vimeota. Na wale jamaa acha kabisa. Wanakuambia yeye ndo vimetoka kwenye udongo. Tunahitaji mbolea kama kilo shilingi ngapi? 250,000 unatuma. Unakaa baada ya wiki 3, vipi huko? Wanaambia sasa hivi vitunguu vinafurahisha sana. Lakini kuna namna tutatakiwa kutengenezea mifereji, tuma 600,000. Haya. Ukiwa huku Dar es Salaam unaanza kujiona namna unavyoshika. Unampiga, kwa hiyo kama kaeka kamoja hapo unaweza kupata shilingi ngapi? Anakuambia eka moja hapa tukilima vizuri na kila kitu karibu milioni 4, tukikosa milioni 3. Unasema milioni 3 mwezi huu na ile mwingine milioni 6 nanunua kagari. Hauendi. Mungu mwenyewe alipotengeneza bustani ya Eden akaweka Adam na Eva. Biblia inasema kila siku jioni alikuwa anaenda kukagua bustani.
Na siku alipokosea, siku hiyo hiyo ndo siku alipogundua. Umewahi kujiuliza angekuwa anaenda mara moja kwa mwezi,